Tugawe Luo basi, sisi tuende na Kisumu, Nyanza ikuwe Nyanza North na Nyanza East. Hiyo kunguni yote hiyo ya Homa Bay au malaya wote wakae huko Homa Bay na Migori, sisi tubaki na Kisii, Nyamira, Kisumu na nini na Siaya, sababu tukuwe na nidhamu. Juzi ona msichana mwingine anaweka nini yake kwa online, sijui anaitwa Cindy. Hizo ndo vitu tuna trend nayo as a community. Hizo ndo vitu unapata, yani mtu anafurahia. Juzi juzi hapa nani amekufa, huyu ni mwanamuziki.
Najua Jacob, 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 allow me cut you short. Kuna kitu umeenda, but I'm not going to jumuisha the Luo Nyanza yote.
Yes,
The people who are failing us are leaders. We've elected leaders who do not care about their people. Ukiongelea recruitment ya jeshi, these people were given slots. We were told before even people went to these recruitments, we were told wakati huyu nani, huyu jamaa alibanga mahindi West anaitwa nani, walikuwa wanapishana mwenzake. This Walukwe and someone.
Huyu alifungwa.
Yeah, walikuwa wanapishana na mwenzake akamwambia bwana, mlienda status wabunge wakapatiwa slots hivi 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 za wanajeshi na hivi za walimu. Now the problem we have in Nyanza, Luo politicians, especially male ones, wakipatiwa these slots, they look for their concubines, they look for whatever, ndio wanapatia hizi slots. The reason why I'm saying it is the leadership, kuna place hapo Homa Bay inaitwa Ndhiwa.
Yes,
Mahali Orwa Ojode alikuwa anatoka.
yes.
When Orwa Ojode was in power, Orwa Ojode aliandika polisi wengi sana Ndhiwa. Orwa Ojode aliandika wanajeshi wengi sana Ndhiwa. In fact, there are some people will tell you that walikuwa kwa shamba, lori ikikuja kuwaita eti Orwa Ojode ametuma, wachukuliwe wapelekwe services. So it depends with the type of leadership and the type of the leaders we've elected. Unaona? Sio Luo as a community, it depends with the people we have. Because ukiangalia, ngoja nimalizie.
Broad base, broad base.
Ukiona huyu jamaa wa Kisii, this guy huyu mwenye anaongeanga anapenda anaitwaje huyu jamaa wa Kisii mwenye alienda kupiga picha with around six people he had taken to the army. So unapata alafu our slots pia yenye walipatia watu wetu, they sold them back to those Kalenjins. Unacheki? They were given slots, but our leaders sold them. Why will you? Their mentality is if they empower our youths, watapata wapi magoons? Wakipeleka youths wetu jeshi, nani watawapigania? Watapea nani mapanga? That is the mentality of leaderships we have in Luo Nyanza. Hizi na hii problem yenye tuko nayo saa hii ni problem tulipewa na tuvalishe baba nguo, tuvalishe baba suruali tumpe senator, tuvalishe baba sijui shati tumpe MP, tuvalishe sijui baba kofia tumpe governor. And that is the mistake we are going to correct in 2027.
Bana, political arena kitu yote ambia Gladys Wanga hivi, najua unaongeaga naye kidogo tu kidogo Jacob.
Oye, oye, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, nimejipanga, wachana na yeye, usimpe attention.
Yes. Najua unaongeaga na Gladys Wanga, acha niwaambie hivi, kitu yote ikifanyikia Jacob na mtu yote walinda mwananchi, nyinyi mnajua mjui.
Ah, ah, we Gen Z, usijali, usijali, we have already dealt with them. Hata billboard tunatengeneza already, so we will show them pepe. Unajua walisahau hapa ni Nairobi yetu, so wasidhani ati tunaenda kukuja pasta. We will show them pepe. And hao watu hao wako already in radar, tushapata jina zao, tushawajua, the photos are there. The DCI, kuko DCI wote si wabaya, si wote wanafuata Gun Ray Omolo, kuna wenye wako genuine and tunawapush, so don't worry about the political arena. Huyo ni makeup in cloth, wachana na yeye. Broad base. Kuna kitu yenye mimi uniuma. Why is it that only in Luoland unaweza pata goons 1,000 at a go? There is a red flag. Shida yangu ndio maana unaona hata saa hii, let us be honest, mimi natoka Ugenya, wasichana wetu wanaoleka, wasichana wa South Nyanza wanaoleka saa hii. Rate ya single mother iko wapi juu? Si ni South Nyanza? Where is the problem? And those are the issues zenye Ker Waluo anafaa ongelelee.
No, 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 no. Boss, in marriage, I'm going to defend the ladies from South Nyanza with one reason.
Juu wako kichwa ngumu.
Thank you. Sio kichwa ngumu peke yake. Ladies from South Nyanza, most of them compared na South Ugenya, our ladies are schooled.
Kigopi, Kigopi, unasikia hii maneno?
No, our ladies are schooled.
Kila shida hamwezi elewa Jacob.
Hapo hapo naye nitawa defend.
Hamwezi elewa Jacob. Jacob amekuwa ground na kidogo akufe.
Najua, but if you come to Southern
Alikuwa ground
Jacob, Jacob,
Nyanza,
kidogo akufe.
Jacob angekufa bwana.
So ako na hasira.
If you come to Southern, unaona Jacob, if you come to Southern Nyanza, most of our ladies are schooled.
Eh.
And most of our ladies ndio wale unasikianga wanasema equality, tukikuja marriage, that's the problem we have with our ladies.
Ati Arena you have 2 degrees. Eh, lakini Arena ananichekesha.
Hiyo tunajua. Alafu another thing that unaona goons ni rahisi upate 1000 ngapi huku, job opportunities vijana wetu wamenyimwa. Vijana wetu wamenyimwa job opportunities. We have people who have gone to school, we have people with papers, wako kwa hizi bikes. Hawa jamaa wamewekwa yani ni hawa jamaa wako frustrated. Bana, do you know that hii kitu yenye vijana wameumia juzi, they were being paid sijui ni 1500.
Ilikuwa 4K.
4K wapi? 4K ni ya media.
Aya,
Yani unapata vijana hawana job na wanataka kuweka chakula kwa mesa. That is the problem.
Okay, today I want to hear the experience of Homa Bay. Bunge la okay, Kingobi. Bana, Homa Bay ilikuwa aje bwana? Niliona gari yako ili.
And anyway, nani, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Yes.
Let me also help Jakom somewhere. Jakom, I wanted to tell you that Gladys Wanga is not from South Nyanza, remember that. Huyo ni wenu.
Wewe kwenda huko ati nimwambie nini?
Ni wetu hapa. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ni wenu.
Shindwe kabisa.
Huyo si wa South Nyanza.
Ona ulisema ona Jacob.
We married at this side.
Jacob. Ulisema Gladys Wanga ni Samblenya giver. Samblenya giver.
Ah, huyo mwanamke unajua, as a woman you should love.
We, nani?
Unajua, you should love. Unaona, mwanamke ni upendo.
Msianze kukataa watu wetu bwana. Hebu muongee kitu inawasaidia.
Mwanamke mwenye anachukua mtu anaua, alafu anaenda kupeleka crocodile tears ati Linda Mwananchi likanyaga mtu na gari. I was there yawa. Hata kama kuna mtu hapa alikuwa huko, zile gari zilikuwa zinakimbia yenye inaweza gonga mtu.
Jakom aliona kifo na macho.
No, Jacom, the story behind that woman, the story behind that woman wanasema
Jakom aliponea kifo.
Arena anataka kupanda, acha tusikie ana kona ujinga gani.
the woman is, we are told that the woman alisikia kwamba shop yake imevamiwa.
Gen Z surely.
Acha tusikie ako na ujinga gani.
You don't love a peaceful platform.
Acha tusikie anasema aje.
Ah, mlete
Gen Z anapenda violence.
and then Gen Z. Alafu sasa kila mtu anyamaze, amwache shout, don't engage him, tutakuwa kwa market.
Acha shout, acha shout, acha shout.
Acha shout.
Thanks so much for bringing me up. I'd like to talk to this Jakom. Jakom, I respect you, but niko na shida moja tu kwako. Mute. Mute tafadhali niongee.
Acha tu mute aongee.
Tafadhali.
Najua unataka kumnyonga. Najua mnataka kumnyonga. Hebu mute kidogo tusikie.
Na usikate makeup.
Wa mute tu. Aya, wa mute makeup nitatoa, but I don't do makeup.
Aya, na mute, but Arena promise si matusi na nime mute.
Mtoke.
Arena usianze matusi.
Mimi sina matusi.
Wacha atoe.
Mimi sina matusi. Sawa Jakom. Sawa. Thank you so much, Gen Z spokesperson.
Guys, tap screen, tap screen, tap screen.
I'd like to talk to Jakom. Jakom, first and foremost, I'd like you to know that I do respect you, but kuna mahali tuna hatuwezi elewana. Mahali penye hatuwezi elewana ni wakati unatusi mwanamke, ukijua vizuri wewe ulitoka kwa kuma ya mwanamke. Hakuna mtu mwenye ako kwa hii nchi, kwa hii dunia mwenye hakupitia kuma ya mwanamke. So Jakom, nakuambia hivi, hata kama Gladys anapeana kuma, kuma ni yake. Ambia mamako pia peane kuma penye anaweza peana. Kuma si ni ya Gladys. Why are you so concerned about kuma ya Gladys? Huh? Every time, instead of kuattack Gladys politically, it's all about kuma. It's all about nini?
We, sasa umekuja kutuambia about kuma bwana.
Kuma tutapeana, kuma tutapeana na atapeana na atapeana.
Nini unatuambia wewe? Wewe ni kama wewe unatuambia about hii
Huyo aliua
No, no,
bwana. Wewe
already Gladys ashaua watu.
shut up.
Cheki.
Shut your mouth.
Yaani mwambie tumesema
Arena, Arena.
Shut your mouth.
Hatuwezi
Bro,
Shut your mouth.
yeye ni pussy.
this is what we should avoid.
kama hii.
Wacha
Patie
Acha mjibu.
niongee.
chance aongee, tutajibu yeye.
Gen Z, 2 minutes.
Tutamjibu, acha aongee, acha
Niongee.
Ah, wacha tu aongee.
aongee, acha aongee. Acha aongee.
Wacha tu niongee.
Luya Nation, acha aongee.
Wacha niongee.
Ah,
Acha aongee.
I don't regret.
Eh?
mwache
Haina shida,
Wacha
aongee.
We don't regret it.
niongee.
shida na watoto bwana.
Wacha niongee. Wacha niongee.
Hapana, tumia
Ah, Luya Nation.
What? Let me talk.
language nzuri.
Haya, nani?
Acha aongee. Luya Nation.
Talk.
Relax. Relax.
Luya Nation tulia.
Wacha aongee.
Luya Nation.
Use a polite language.
Luya Nation tulia.
Tumia language nzuri. Mimi anakuja kudigress hata hapa si watoto ana dress.
You cannot be attacking Gladys Wanga every time here.
Luya Nation, acha
Ati
Tumemtusi.
tulia, tulia, tulia.
Tumemtusi.
lazima
Haina mtu anaweza peane kuma. Hiyo
Gen Z spokesperson, allow me to speak.
And we don't regret it. Na tutamtusi na bado.
Hapana,
Allow me to speak, Gen Z.
No, hatoa hiyo majina ya kuma hapa bana.
Gen Z, allow me to speak.
jua hii ni life ya watu.
Order, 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 order members, order members,
Ujinga namna hii.
Gen Z, allow me to speak.
order.
Gen Z, Allow her to speak, but aache kutumia hard words.
Allow me to speak, then I will keep quiet.
Lakini hiyo language hapana, hiyo language hapana.
Sawa, usitumie usiseme kuma.
Broad base.
Gen Z, can you create space for Altar Boy?
Just allow me to speak. Just
Ria, Ria usitoroke, Ria
Mlikuwa mnataka kuua Sifuna.
answer for ya mama yako.
usitoroke.
Mlikuwa mnataka kuua Sifuna.
I have to speak here.
Wewe, usituletee ujinga.
Gen Z, I have to speak here. If you like, you can drop me, but I have to speak.
Hebu Arena asema, maliza maliza unasema akujibu, atakujibu.
Thank you. Thank you so much. The reason why I'm not attacking this Ria, sijui Luya, sijui Bunge, sijui MC, sijui Brobase.
Ati thank you so much.
I'm attacking Jakom because Jakom amekuwa ki attack kuma ya mtu. Sijui kuma ya nani iko na nini. Ambia mamaka apeane kuma vile anataka. Gladys pia apeane kuma vile anataka. If you cannot attack Gladys politically, don't attack her. Don't attack her.
Aya,
Attack her politically. Na goons wenye walikuja Homa Bay, Babu ndiye alikuja na goons.
Arena,
Gladys atumii goons.
Arena, Arena, wacha nikujibu.
Gladys hana goons.
Ule mwenye KTN imetoa ni wababu.
Arena, Arena, wacha nikujibu. Nataka tu nikujibu polite. Mimi nilisema Sablenya giver. What does Sablenya giver means? Sablenya giver means a woman who has Sablenya and gives to a man. Hiyo sio matusi. Sahii nikikuita makeup, sahi nimekosea? Wewe bila hiyo makeup ni mtu tofauti. Sasa nikisema naongea na makeup ni watu wawili tofauti.
Mimi hujai niona Jacob.
Ah, mko na matusi indirect.
Jacob, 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 Jacob,
Hujai niona. It is so shameful that you are attacking me na hujai niona hata na sawa sawa.
Why am I not
Jacob,
What I'm
attacking Millie? Why am I not attacking Millie?
Jacob. Ona Jacob, si ulikuwa ground, si ilikuwa mkufe.
Stop attacking a woman
Generation bana.
Is
Hata ku apologize
ati
Wanga only a woman?
bana.
That is not a woman.
Mwambie umesema afanye kenye atafanya.
That is a devil.
Sasa niulize
Afanye kenye atafanya, umesema ni hivyo.
Arena,
Wewe political arena iko hivyo.
Arena, Arena, are you aware that are you
Iko ground
you are a duote.
aware that Ona political arena, Arena, are you aware
ndio mwambie tu iko hivyo ndo ground.
si uende unyonge.
that Jacob's life is in danger? Are you aware Jacob's life is in danger? Under your
I don't
Na ni hivyo.
Bwana, nimeshutiwa
give a fuck.
under supervision of
risasi tatu.
But we are not apologizing.
Gladys Wanga.
Ya uwawe, wacha uwawe.
Hiyo hatuwezi apologize. We are not apologizing anything there.
Ule Jakom kwa
Under under supervision of Gladys Wanga.
Guys, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Can I have a minute please?
Atafinywa, atafinywa,
Can I just Arena,
Siwezi finywa.
lazima afinywe.
Arena please.
Arena,
Arena Jacob.
Lakini uliza huyo ambassador wa makeup
Arena,
Arena hatu
hiyo swali kidogo.
Jacob.
apologize hapo. Hapa hakuna ku apologize.
Arena,
Akiua kina
Arena,
Arena, Arena,
Sifuna.
Kwani
Uliza ambassador wa
cheki,
mnapembeleza hiyo arena, mnapembeleza arena kwa nini?
Arena, Arena, mimi sio
Mnapembeleza kwa nini?
cheki bro.
kunguni nifinywe.
Hapa hakuna kuapologize.
Hata mimi nimejipanga. Mimi si ati unaweza toka huko unifinye.
Hapo ni watu walikuwa wanataka kukufa.
Sawa, haina shida.
Tunataka kuua watu, mbona mna apologize? Watu wanataka kuua watu.
Eh,
Sawa,
Usi apologize.
Wait, but
sawa,
kwani na
Iende iende.
sawa.
apologize? Ni nani amekuambia na apologize?
Hakuna kuapologize, hakuna kuapologize.
Can I apologize to a prostitute? I cannot.
Kwa hivyo wangeua Sifuna, wangeua Sifuna wange apologize.
Approach, siwezi pea baba yako ng'ombe hii, siwezi pea baba yako.
yani you are turning this
We are not apologizing.
Na wewe siwezi
Unajua
active life
kukupea
akili yako ilikuwa inafikiria.
to a market.
ng'ombe hii.
Bana, you can't manipulate us bana.
Wewe ni ng'ombe tu.
You can't manipulate us.
You are an idiot.
You are turning
Everyone saw what
Afungue live yake,
this life to a market.
happened on Sunday.
asitucontrol kwa live yetu.
Kila mtu, the whole world saw what happened on Sunday.
Eh.
So unataka tukuje tu apologize na nyinyi mja apologize.
Imagine
Excuse me, Arena, nani, Gen Z spokesperson.
MC Kaka.
Kwa hivyo
Gen Z spokesperson.
Ashuke huko aende apeleke ujinga
yeye
There is a mistake.
pale.
kuona, yeye kuona.
There is a mistake we are doing. There is a mistake we are doing. And this mistake is very simple. Tunaanguka kwa mitego za hawa majamaa. We were having a very mature discussion before the discussion turned to Kuma, Sablenya and whatever. We are being diverted from the main discussion. Na tunaanguka kwa hizi mitego. So as much as tunataka kuweka watu kwa live yetu, let us also consider, I thought that Political Arena was coming to say that amesikia huyu akisema kuna gunzo ameletwa and this is not true. I thought he was coming to defend like this and this happened and this. That was my, hata hivyo ndo kwa sababu nilimwambia mpandishe tusikie. But now if it comes to us, penye tunafika sasa tunatoka kwa agenda yenye tunadiscuss, tunaanza kuingia kwa agenda yenye haileti, we are falling in their traps. So after kupanda, what have we gained?
Yeah, true. Huyo mama apande hapa juu nikabiliane na yeye, awachane na Jakom. Panda hapa wewe, Political Arena, tuongee na wewe, mimi na wewe, mwanamke kwa mwanamke. Can you come up tuongee?
Alafu tuwachie platform sasa tuongee.
Jinga wewe, enda uoshe kuma.
That's a waste of time. You don't need to engage in that. Please, mfocus. Ni nini mlikuwa mnaongelea?
Ukome kwanza wewe mama wewe, nilikuona ulitoa mdomo kwa babu ukaleta mdomo kwa ulitoa mdomo kwa babu ukaleta kwa Orengo, usaizi ukaleta kwa Sifuna.
Lakini
Koma Sifuna na umukome kabisa.
Umukome. Nikusikie tena ukitaja Sifuna kwa akaunti yako unajirekodi ukimwongelelea.
Ati anaamka asubuhi, ati anafungua live, anafungua live usiku, anafungua live usiku,
Utaniambia unamuongelelea kama nani? Kama nani? Kama unataka Sifuna, nikuulize unataka Sifuna?
anafungua live usiku, ati anaweka picha ya Sifuna, ati anaweka picha ya Sifuna.
Sifuna is a married man. Sifuna ako na bibi, jinga hii, na uachane na yeye kabisa. Ile siku nitakuona tumemuongelelea, utanijua mi nani, umbwa koko wewe. Stupid. Enda uoshe hiyo uso yako tujue tunaongea na nani.
Wewe Jensi,
Juu hatujui
Yes, Kingobi.
Na hakuna na bado Wanga hajapatana na Mpasho.
unaongea na hatujui tunaongea na nani.
Tunataka tumpashe.
Bwana Kingobi, Kingobi mnasema aje? Acha Kingobi,
Ukome kabisa.
Unajua
Jacob, nimepata kama
acha Kingobi maongee,
You will know who
kusamehe.
Tunataka tumpashe mpaka
I am.
acha Kingobi maongee, acha Kingobi maongee, acha
akuje.
msameheni huyo, msameheni,
Serious guys.
Eh, Sifuna
Nilikuwa
msameheni bana.
kalisamea eh.
nimetamani sana niongee na wewe hapa juu. Nilikuwa nimetamani sana nikupate hapa juu nikuongeleshe, tuongee mimi na wewe, mwanamke kwa mwanamke.
Sifuna kalisamea eh.
Jinga wewe. Wewe nikikupata kwa kona
Lakini
Tunataka kuua watu wetu alafu
nitakutoba na
Gen Z,
unatuambia bibi tu apologize.
vidole nikulambishe nirudi nikulambishe.
Una apologize nini?
Gen Z,
Nikikupata kwa kona na kutoba na vidole nirudi nikulambishe,
Unataka kuua watu alafu uliua watu alafu unataka tu apologize. Please apologize.
Nimempa, acha akuje, acha akuje.
nikulambishe hizo manini zako.
Gen Z, Gen Z, unajua watu wanajoka na hii kitu ilikuwa
Eh,
Hiyo mdomo yako utakoma Sifuna wewe.
inafanyika Homa Bay. Homa Bay, Homa Bay manzee si funny. Na hii kitu tuangalie tu vile tunaweza kaa in peace.
Ya leta hiyo mdomo yako hapa sasa.
'Cause nani Sifuna
Ongea.
Hebu sasa niambie, unataka kujua mimi ni natoka Homa Bay, we umbwa.
girl, Sifuna girl, ngoja kidogo, ngoja.
Jacob, relax, Jacob, Jacob,
Nonsense.
Takataka malaya ghasia, enda uoshe hiyo uso
relax, Jacob, relax.
Mute. Hebu mute
yako ndio tujue
acha wamama wapigane,
sasa.
tunaongea na nani first.
acha wamama wapigane, acha wamama
Can deal with this idiot here.
Jinga wewe.
wapigane, acha wamama wapigane, acha wamama wapigane.
Can you mute? Ulinitaka wewe Sifuna ngonya ngonya.
Na
Hebu sema sasa ghasia hii umbwa.
nakwambia hivi, nakwambia hivi, wewe si sapota wa Sifuna, unatoa Sifuna kwa mdomo yako kabisa, umutoe kabisa, umutoe.
Takataka hii. Ongea talk. Talk, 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 talk. Nataka utusi sasa. Abuse me.
Jinga wewe.
Ah, nitusi bado ni
Unamwongelelea kama nani? Sifuna is a married man. Leave him alone.
Make up in suit.
Muachane na muache kabisa, uachane na yeye. Unamwongeleleanga kama nani as wo and you are not supporting him. Mm? Umukome. Ulitoa ulikuwa unatusi Orengo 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 Orengo, ukakuja kwa babu kwa babu, ukaruka tena kwa Orengo, ukakuja kwa Sifuna ukaruka.
Umemaliza? Umemaliza?
Malaya wewe.
Umemaliza ni umute sasa nikupashe umbwa hii.
Eh, nimesema na hakuna kitu utadu imagine.
Muone Umemaliza mute sasa, ghasia takataka hii. Si umute sasa I pasha you.
Political. Okay.
Sasa wewe ni mtu unaniambia nipande hapo unipashe.
Political.
Wewe ghasia hata sikujui you are you.
Political. Ngoja ngoja political. Mimi sitaki kutusiana na wewe.
How many followers do you have?
Wacha wacha nikuulize tu swali moja my
Let me check how many followers you have first. Umbwa hii.
Political arena.
Let me
Saa zingine
Political arena, tulia kidogo, tulia kidogo, order,
I'm
political arena.
order, order, order.
political arena. Ah, no,
Sifuna girl aliomba
Make up,
Gen wakati alikuwa ananitusi ulinyamaza.
apandishiwe huyu dem. Tuacheni wamalizane bwana.
Acha wamalizane, acha wamalizane.
make up arena.
Nyamaza, nyamaza, keep quiet.
Sifuna girl aliomba huyu dem, wacheni wamalizane.
Ona, acha
Make up arena,
Wakati alikuwa ananitusi
wamalizane.
unaambia wanaume wa keep quiet aje bwana?
ulinyamaza. Sikiliza hapa.
Sit up, you
Bana.
Mute ghasia takataka hii.
chwadi. Lingpi,
Nyamaza, umbwa hii.
Mimi
unaweza ambia wanaume wanyamaze kwani who are you?
Nyamaza. Idiot.
Kulundeng Sablenya giver.
Can you mute this idiot here?
Shut up.
Amekimbia kwa nini?
political.
Ningempasha, ningemwambia
Political.
Wewe ni single
Wewe
nimetoka Homa Bay.
mother, enda
bana mwana Jezi,
Huko penye nilifukuza.
uolewe,
mwanamke hawezi tuambia tunyamaze na
Natoka Homa Bay. Penye
enda uolewe
tunanyamaza bwana. Machinga.
nilifukuzwa huko. Umbwa hii arudi, si arudi hapa juu.
Acha nilete Edith,
Kulundeng,
Ghasia
acha nilete Edith adili na yeye.
endeni
Edith,
takataka malaya
mkatukane kutoa makeup.
acha nilete Edith, acha nilete Edith
umbwa hii.
na uende uolewe,
adili na yeye.
Toa makeup.
Idiot here.
Acha nilete Edith. Acha unajua
enda
Bring her
Edith ni
uolewe.
up.
moto.
Bring her up.
Hii
Toa makeup.
Edith si kama
Bring her up here.
mdomo Lilian, ukiwa na hii mdomo ukiwa na kwa nyumba
Edith si kama nani?
Anajua nani?
inaweza kuua.
Lilian, Lilian deal na huyu.
Anajua nani?
Lilian, Lilian deal na huyu. Lilian deal na huyu.
Nyinyi mshukisheni mang'aa yenye imekosa kazi ya kufanya.
Mimi ndio political arena.
Edith,
Wewe mwanamke, wewe ni nyege na kupeleka kwa Sifuna. Sasa unapiga nduru ya nini?
Who are you first? Let me see. Let me see how many followers you have.
Bibi, amesema nini unashinda kumfuatafuata?
3,000.
Hiyo unamuongelea.
3,000 followers.
wanawake wa Sifuna ni moto, wanawake wa Sifuna.
Hebu unacheki makelele upate mwenye unataka.
Lilian, Lilian, Lilian ata anakuja hapa anasema tu apologize kwa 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 huyu mama.
Nani anakufosia vitu ati unashinda hapa ati umewini kwa matusi?
Jansi, if you cannot be fair, wacha nitoke hapa kama you can't be fair.
Hata huoni Sifuna Gala ameshuka kwa sababu ako na akili. Mwanamke mkubwa ati unataka certificate umewin juu ya
Ah, ah, nyamaza, ona,
Mimi niko na akili
matusi.
nyamaza Lilian, acha
Aje
kuliko hiyo
tusikie anasema aje.
sasa?
matako yako ndogo umbwa hii.
Political arena, political arena anasema aje?
Aje sasa surely, si ni akili tu kutumia.
Enda waambie Wanga atu apologize.
Wewe mwenye alikuzaa bado ana exist kweli?
Gen Z,
Nyamaza hii wanawake wamalizane bwana.
Ati mnatusiana juu ya mtu juu ya kuambiwa
Ah, mnyamaze hao wanawake wamalizane.
Acha wamalizane.
Umewin. Sasa unapewa certificate ama juu ya matusi shwari na mnaweka tu matusi mbaya mbaya hapa.
Sawa, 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 Gen Z.
Utafungiwa live.
Shwari jameni. Alafu ati mtu anasema
Nimekuambia
Utafungiwa live.
nimewin juu ya matusi.
wewe,
Ona Luya
Aje.
shut up, shut up.
Nation, Luya Nation, acha wapigane, acha wapigane.
Ako na akili.
Luya Nation,
Akili.
Guo,
acha wanawake wapigane.
Ako na akili kwa ni kusema nini hata umujui.
ng'onyi guo. Wewe unajua nani wewe?
Wewe kwenda siku kujua.
Ghasia takataka hii matako hii huko inaongelesha nani?
Hmm?
Ghasia
Na
Lakini ukija unajua mwingine
takataka, shut your mouth, idiot.
akili.
Do you know me?
anapanda huko.
Hata ikukuwa ni pande.
Gen Z, Gen Z spokesperson.
Huyo hana akili. Alafu ati anasema ati
Mnaweza
Nilikuwa nimeacha huyu Jacob
ameshinda. Ameshinda na nini?
Jenzi, mnaweza nyamaza niombe kidogo.
nipandishe hapa juu ati nigombane na malaya ingine hapa, si amekimbia.
Sawa, Jacob ongea.
Mimi haniwezi,
Ah, matusi yenye anatusiana ndio si
Tunaweza omba,
haniwezi
poa.
tunaweza omba.
ghasia ng'ombe hizi. Wewe,
Baba yetu aliye
Sasa si upewe
shut your mouth. I want to lecture
mbinguni,
certificate basi utulie.
you.
Jina lako litukuzwe.
I want to
Juu umeshinda
Baba yetu aliye
lecture you
shuka.
mbinguni,
idiot.
Jina lako
Jina lako litukuzwe.
jina lako
Idiot.
litukuzwe.
litukuzwe, ufalme
Arena tu.
Mimi malaya gani?
ufanyike duniani kama mbinguni.
Jacob, Jacob,
Arena, wewe kama support wa Wanga, akikuja akikuja Western ukuje na yeye.
Utupe mkate wetu wa kila siku,
Umeshinda shuka basi.
Wanga tuwapeleke
Ukuje naye Western.
eh?
motoni, na huyu
Ukuje naye Western.
Ghasia takataka hii.
political arena wakikufa, mwenye anaishi na silaha atakufa na silaha.
Ghasia, ghasia takataka. Idiot.
Tuuze ajenda zetu kama siasa, tuwachane na matusi na hawa
Idiot. Do you know Gladys Wanga?
Aya, we political arena.
masablenya giva. Wewe political
Do you know who
Nani Gen Z?
arena, na kuombea
Gladys is? Ghasia
Political Arena
Mungu
takataka hii.
fanya hivi. Ile siku yenye Wanga atakuja
akubariki,
Mambo ni
Western ukuje na yeye,
Order, order,
upate
sawa?
order, hawa order,
kazi,
mambo ni tuta,
Gen Z.
uachane na matusi.
order, order, order.
mambo ni tuta.
Ukuje na yeye.
Shukisha sasa, shukisha, shukisha, shukisha sasa.
Gladys Wanga tuta.
Nani
Ghasia haiwezi
Shindwa katika jina la Yesu
Sasa upewe
lecture,
Kristo,
zawadi.
lecture Gladys.
Kila mtu akupee
matusi ya
Who are you to
zawadi, umeshinda juu
shindwa kabisa.
lecture Gladys?
ya matusi.
Mimi nilikuwa nafikiria ataongea kitu ya maana.
Wewe
Nilikuwa nafikiria
Mngemwacha mumpe zawadi kwanza,
ile siku yenye Wanga
Ah, sasa
kwa sababu mnatusiana aje alafu useme ameshinda.
atakuja Western wakuje na yeye na atajua penye tuna feel saa hii.
broad base, broad base,
Penye tuna feel na
Yes.
Gai,
ataelewa.
broad base.
bana, guys, guys, niliwaambia
Sasa umeelewa kwa nini nilikuambia wanawake wa South Nyanza hawawezi oleka?
mi hadi nimeshangaa.
Si umeona? Sasa imagine huyo ako na bwana
Huyu hana bwana, sasa yeye anapishana na watu huku hivi na watu
Ah, ah, we
na huyu understand.
wameolewa wako na nyumba.
Jacob, Jacob, Jacob,
Luero 90.
Jacob. Lakini pia mimi nilikwambia huyu mwenye tuko naye ni wenu.
Ana support single mother mwenzake nani Gladys.
Ona, fanyeni hivi, fanyeni hivi kidogo Luya Nation. Wacha wamalizane.
Mbona mmenidrop mimi?
Ona, wacha wamalizane hawa wawili.
Mimi mbona mnanidrop?
Acha
Aya, we Gen Z,
Eh?
wamalizane hawa wawili. Acha tu wamalizane.
Gen Z, Gen Z, a minute.
Mnadhani nawaogopa hapa?
We political arena.
Jenzina wewe baba, acha kucheza
Ah, acha wamalizane na Lilian, na Lilian, na Lilian.
We political arena. Political arena.
Yes, I'm here. Yes.
Political arena. I just have one request.
Yes.
Achana na huyu mwanamke
Kidogo Luya Nation, kidogo tu.
Yes.
Sifuna, chukua your flower,
yake.
We niko na request moja.
usitusiane na huyu mwanamke. Si ameshinda, tumemwambia ameshinda.
Sasa wekeni matusi aside. Hebu tupatie sera yako.
Lilian, shut your mouth, guo. Si ulipanda hapo
Bana,
Si mtu mmoja aongee bana, Luya Nation tulia.
kunini? Si ulipanda hapa kunitusi we umbwa wewe.
Luya Nation tulia.
Si nimeshangaa
Mtu mmoja aongee.
We ni umbwa.
maneno yenye unatoa, maneno
Mtu mmoja
We ni
yenye
aongee.
umbwa.
unatoa.
Ah,
Sasa ona, ongeza ingine, ongeza ingine.
We ni umbwa. Mimi siwaogopi. Mimi siwaogopi.
Sasa kuogopa ni matusi.
Gen Z. Mimi siwaogopi.
Umesikia sisi tunakuogopa.
Political arena umeshinda, upewe certificate ya matusi
Nonsense. Ati mnanipandisha hapa juu mnitusi. Kwani mimi
si
Afrika
Hapana, hapana,
kuogopi bwana,
mzima.
hapana.
tunajua Gladys Wanga hana barabara,
Rada ni
Wacha wacha
tunajua.
gani? Nani anakuogopa?
wacha kusema umepandishwa tukutusi tu, umepandishwa mwanamke mwenzako aongee na wewe.
Ai,
Si ati umepandishwa tukutusi.
Broadway, Broadway.
Yeah.
I want you to be fair.
Exactly. Hata mimi nimepanda juu ya hiyo
I want you to be honest.
Sawa, tunyamaze, acha tukue fair.
Nyamaza Lilian Ghasia hii.
matusi yenye inatoka kwa mdomo, hakuna cha fair.
Tulia, tulia. Order.
Nyamaza. Ambia huyu Ghasia nyamaze niongee na Broadbase.
Sawa, unataka
Ghasia nyamaza.
Na
Thank you.
We,
unapayuka payuka
Thank you.
wacha nisikie message yangu.
Nyamaza. Shut your mouth. Broadbase, nyamaza.
Na utafute bwana.
Shut your mouth. Idiot.
sasa, ati
Haya,
Yes.
idiot.
Broadbase.
Sasa umeshinda kwa kuitana idiot, matusi.
Mimi nasema hivi. Ambia hawa
Ongeza jina ingine alafu upewe certificate.
mwambie nyamaze.
Unataka kuambia broad based aje?
Nisiongee.
Hebu tuambie, unataka kuambia broad based aje?
Lilian, hebu nyamaza nisikie.
Haya, Broadbase.
Yes.
I'm talking to Broadbase. Nilipanda hapa kuongelesha Jacob. Nikamalizana na yeye. Gen Z spokesperson akani drop. Malaya mwingine akasema wapi huyu political?
Wewe huku malizana na Jacob, umeanza kutusi Jacob, umeanza kutusi Jacob huku muongelesha
I want to address just a minute, Luya, Luya Nation, just a minute.
Luya, relax tu ona moderation.
You are not a woman.
Luya tulia, Luya tulia, Luya order, Luya order, Luya order.
Luya, wacha tumsikize. Tulia.
Acha tuongee na mtu mmoja Luya.
Tuongee na watu ya maana, wewe si mtu wa
Tunyamaze.
Ah, Luya tulia.
Tunyamaze.
kuongea na wewe.
Luya acha tusikie anasema aje.
Shut your mouth, Luya Nation.
Luya acha tusikie anasema.
Ona, tulieni Fala ongee, tulieni Fala ongee.
Hakuna kitu amuongelesha Jacob, alianza kuambia
Yeah, nyamaza.
Hey, Luya, relax.
Jacob
Tulia Luya Nation.
Nyamaza.
Ona sasa, Luya tulia, Fala ongee.
Yes, thank you so much. So broad-based, I'm addressing you.
I'm listening.
Nilikuja hapa kuaddress Jacob. Okay? After nilikuwa nimemaliza, hata sikumaliza, Gen Z akani drop. Sifuna girl akapanda hapa. Akaanza kunitusi na mlikuwa tu hapa akisema mimi nipande juu. And me being a woman from Homa Bay County, Aol Gunzi, ninyamaze mwanamke Ghasia akinitusi, nikapanda hapa, tukamenyana, tukamenyana na akakimbia.
Unmarried woman.
Sawa, hii ghasia ingine ikapanda.
Si guys, mmesikia akisema yeye ni gunzi? Si mmesikia akisema yeye ni gunzi?
Na tumefurahi sana amekutusi, tumefurahi sana.
Yeah?
Wacha kwanza tucheke.
Si unasikia amesema ona, tulia guys, tulia guys.
Tumecheka. Tumefurahi sana.
Tuchukue certificate wewe.
Sinamaliza, sinamaliza,
Mumesikia akisema yeye ni gunzi? Guys, mumesikia akisema
Tuchukue certificate.
Wacheni amalize bro.
sinamaliza. Wacha nimalize Hapana.
tulia, order, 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 order,
Wacha nimalize. Aya, namaliza in one minute.
Tuwezi kubali bana, tuko na
order, order.
Namaliza in one minute.
nafasi nyingi sasa, tunafaa kuwa tunaongelea mambo ya maana, si
Broad base kidogo, Luhya Nation, Luhya Nation kidogo.
Gen Z, namaliza in one minute.
kuongelea mambo ya kuruka. Hatuwezi kaa hapa kutukuza
Kusimp.
Namaliza in one minute.
Leo umetukanana.
mwanamke akitupiga kutua bana.
Chris, Chris,
Hiyo ni nini
Leo umetukana, hakuna
Chris,
tunatuambia?
kusimp, no simping.
Chris,
Hakuna kitu kama hiyo.
No sympathy. Wacha kutufanya tukuonee huruma.
Atuambie sera, atuambie sera zao,
Na wewe ndio umeanza uchokozi.
One minute. Mimi sitaki huruma.
sisi kuja hapa kujisifu.
Mimi ni mtu wa Homa Bay, siwezi taka huruma.
Na mimi sitaki kama hiyo ni yako.
Sasa vile nimemalizana na ile umbwa akakimbia, hii umbwa ingine ikapanda juu.
Hiyo na mabei wako hiyo Afghanistan, hiyo ni kwenu. Sisi hatuna haja na Afghanistan, sawa?
Ah, ah, we Luhya Nation.
Ukikuja sasa kutuambia hapa ati wewe ni
Ni sawa Luya, ni sawa.
We Luhya Nation.
mwanamke, kwani wenye
Luhya
Shut up.
tunaishi na wao ni wanaume?
Nation.
Tunaishi na wanawake kama wewe.
Luhya Nation, excuse me. We Gen Z, Gen Z,
Wacha kushinda kututishia hapa ati wewe ni
Ehe,
Gen Z, Gen Z,
mwanamke. Kwani wenye tunaishi na wao ni nini?
dawa yake
Gen Z.
Wewe Luya unataka tugombane na wewe?
amefika, dawa yake amefika.
Kama ni
Unataka tugombane wewe?
Wewe
You
Aya,
tafadhali
Nataka
political arena,
Order, order, political arena,
sympathy.
yawa.
Hakuna
political arena, give
mnapiga kelele.
sympathy.
Luhya Nation
Idhako
That's a kind of
tunasikizwa.
makoch nade.
manipulation. I'm not to manipulate.
Rembi Rach, Rembi Rach
kitu hapa.
Order,
sana political
Wewe amka
order, order,
arena.
Faraj,
order.
Unataka sympathy, hakuna sympathy.
Rembi Rach,
There's no sympathy.
Gladys.
Kenye imeongelewa ni hivyo, ni ukweli.
Mimi I don't want sympathy.
Wewe ni gunzi, wewe hujaolewa.
Yes.
Nini hivyo?
Amesema yeye ni gunzi.
There's nothing like apologizing
Ona, tulia,
Nini
hapo.
tulia Chris, Chris, Chris,
unapata kwa kugombana? What do you get
miaka yako
tulia.
kwa kugombana, Chris?
inapita, tafuta bwana, tengeneza familia na muache kuua watu.
Nini unapata kwa kugombana? Ghasia hii, ng'ombe hii.
It's not fair. Na hata we ufai kuzaa juu watu wa Homa Bay wanazaa nini, watoto wanakaa zombi, unachapa risasi wanakuja.
Mimi ni Gunzi. Mimi ni Gunzi.
Awache kunyonga,
We ufai kuzaa, utatuletea shida.
awache kunyonga.
Kaa hivyo.
Mimi niko na mtoto Jakom. I have a very
Na uache kunyonga.
Mtoto mmoja,
beautiful girl.
Uache kunyonga usiku.
But I'm telling you, Jakom, I have a very beautiful daughter. Very beautiful.
only a daughter. Me, I have seven kids.
Sasa sikia, mimi hamwezi nikalia,
We stop taking the debate personal. Wacheni kupeleka kwa familia, wacheni watoto walale.
hamwezi nikalia nyinyi.
So let
Mimi naweza I can round you off vile mko hapa.
Who is the father?
Ai,
Wewe ndio unyonge bana. Masaka unyonge
political arena,
Who is the father?
I can round you off.
tulia. Let us be political. Ona, tulia, tulia, tulia.
Don't try me next time. Thank you so much, Gen Z. Bye.
Let's be political.
Mniongeleshe tena.
Did Gladys Wanga send goons or not? Did Gladys Wanga send goons for Linda Mwananchi or not?
Babu Owino sent the goons.
Wacha enda anyonge.
Babu Owino
Gen Z,
Wewe kichwa yako
sent the goons.
Gen Z.
ni mbaya.
Wacha enda anyonge.
Shame on you.
Kichwa yako ni mbaya.
Acha enda anyonge.
Huyu naye ako na ujinga
Enda unyonge,
We
mingi.
toka shuka.
before ongoja Gen Z, before mshukisho, hata nimuulize swali.
Mm.
Babu Owino sent the goons.
Niulize.
But huyu mwenye alikuwa anakuwa profile na KTN ni wa Babu Owino.
Yes. Kwa nini Babu huwa anaita jina ya PS Omolo kila saa?
Alafu the celebratory part ya kusema, wait, let me quote nani, political arena, I like using facts. The second day alikuwa anasema hiyo ilikuwa rehearsal, tulikuwa tunafanya rehearsal. Homa Bay hakuna kuingia kuingiki. Walikuwa Babu Owino.
Can I answer you?
Yes.
Yes, can you answer?
Thank you. Thank you so much. I'm telling you this broad based. I respect you, Gen Z, I respect you.
Yes.
Homa Bay is a no-go zone for Team Linda Uhuru Kenyatta. And I'm telling you, I'm warning you. Next time you step in Homa Bay County, mtatoka bila matako na mkono.
Sasa hiyo ndio kitu
Thank you.
But you are saying it
Unasikia,
Okay,
in Homa Bay.
tunasikia.
nani Gen Z?
Tunasikia.
alafu
Broad base, broad
Unajua
Ah, tulia, tulia.
base, broad base, broad base,
political arena, wait, political arena,
Tulia, tulia. Tunasikia
broad base, broad
political arena.
vile anaongea.
base,
Nani Gen Z?
Tunasikia vile
Gen Z.
broad base,
anaongea.
kisikiza ujinga kama hii
broad base, broad base.
Yes, yes.
Hebu niulize tu Luhya Nation, dakika moja.
kwa hii platform tuambilie sisi tuende.
Nataka kuuliza political arena tu swali rahisi. Yeye ni Mjaluo, mimi ni Mjaluo. Nimesikia maneno zake. Amesema siku ile tutakanyaga Homa Bay. Angalia siasa kwa hii, tusitukanane, tuangalie siasa hivi. Wakati Linda Mwananchi inapokuja Homa Bay, gari tunazo more than 200 cars. Wakati unaniambia ni Uhuru Kenyatta, gari nilienda nayo ni yangu. Sijui hata Uhuru Kenyatta, sina hata namba yake. Nimeweka mafuta ya pesa yangu. Wakati hizi gari zinaweka mafuta Homa Bay, tunalala kwa hizi mahoteli kubwa kubwa zenye ziko Homa Bay. Don't you look politics kwa niaba ya economic growth badala ya hizi chuki zingine ndogo ndogo?
Answer you.
The government has failed, so wanajaribu kulimbikiza anything.
Ngoja tu, badala tuchukiane. By the end of the day, I don't know you and I've never met you.
The government has failed na hata wanajua hivyo.
Alafu nani, Gen Z, Gen Z.
But at one point,
Can I answer you?
Keseswa, Keseswa, Keseswa.
Hakuna kitu kama uhuru. The government has failed
yes,
Keseswa, uliza swali.
na ni hivyo.
Let me answer you.
Keseswa, Keseswa.
Nijibu,
Yes.
Mnipe mic nisaidie, niwasaidie.
Siwache nijibu. Siwache nijibu.
nijibu.
Okay, jibu swali, jibu swali.
Mnalia bure. Unaona
Jibu alafu Keseswa aongee.
Eh, siwamute nijibu.
Keseswa aongee after that.
Siwamute
Okay, jibu swali.
Unataka aje?
nijibu haraka ni
Unataka aje? Tuko kwa uhuru, unataka aje? Tulie.
Thank you so much.
Nyinyi si mko kwa Ruto?
Jacob, I want to
Eh, tuko kwa uhuru, acha kutusumbua bwana.
Hebu Chris, Chris, relax.
Si nijibu Jacob, kwani mnanyesha hapa
Jibu. Okay, jibu, jibu Jacob, jibu Jacob, jibu.
jamani? Thank you so much. Jacob amesema more than 200 vehicles zilikuja Homa Bay na mkalala kwa mhoteli sijui nini. Hakuna mtu aliwaambia mkuje mlale kwa hizo hoteli Jacob. Sawa sawa,
Hii ni
Karifuo guok kumbafu malaya moti.
umeisikia Homa Bay mkiwa mnataka eh?
Agaro ni ng'at man guwiye karifuo kulunde.
Eh? Mimi I have two degrees.
We Gen Z, Gen Z, which degrees?
Niko na two degrees.
Ona,
I have two
Degrees ya nini?
ona, Keseswa,
degrees.
Now, nani?
Keseswa, Keseswa.
Listen,
Ngoja, Gen Z, Gen Z,
Degree ya
listen, let me
Gen Z,
kulala utakuwa ya wapi?
answer you.
Gen Z, Gen Z,
Nilikuwa nadhani uko na akili.
Nyinyi watu
Gen Z, Gen Z,
watu wa one term
ni sina
Rudisha.
wanipe mic niwasaidie.
akili.
Gen Z.
Mwache kelele.
We
Ona, tulia, tulia
Watu wa Homa Bay hawana akili.
Before, okay, Gen Z,
kidogo.
Watu wa one term nipeni mic niwasaidie.
Order, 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 order.
ulipea
Gen Z.
Order.
profesa supplement
Mjaribu
Before
Acha Keseswa aongee,
mkuje
Kesekwa.
acha Keseswa aongee.
tena,
We Jacob, ngoja tu
Keseswa,
mjaribu mkuje tena.
kidogo. Gen Z, Gen Z.
Keseswa, Keseswa.
Yes,
Kidogo broad base.
Ah, kuna kata
Mnipe mic Broadbase kidogo niwasaidie kidogo.
Keseswa, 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 Keseswa. Ongea.
Unajua nime notice Broadbase, hata natumia jina yako kwa ubaya. Watu wa Broadbase government wanadhani siasa ni mapenzi. Hiyo ndo naona wanadhani siasa ni goons na wana numbers.
Ah, yangu ni broad based saga.
Wakifikisha kura 4 million huko Homa Bay, unaona huko Homa Bay na hiyo Luo Nyanza yenye mnasema mko na kura,
tutawatwanga mkuje hata Migori, tutawatwanga na watwange. Kwanza we were waiting
Niulize,
Ah,
for Gen Z Badi.
niulize, tulia, tulia.
political arena time yako unapewa, so allow huyu aongee
mkifikisha 4 million votes,
We were
time yake.
Time yako unapewa.
waiting for Gen Z Badi. Next time you come, you will
mkifikisha 4 million votes
Unasikia, unasikia
talk
political arena, tutaanza
ati mnangoja nani?
nonsense.
kuongea na nyinyi, lakini siasa ya kelele na juvenile excitement, hakuna siasa mnatupigia,
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Ati mnasema tulia, tulia. Tulia Keseswa. Keseswa kidaka moja, Keseswa.
Bas, Keseswa, Keseswa, ngoja tu Keseswa, Gen Z spokesman.
One second.
Just relax kidogo.
Ati mnangoja nani?
Yes.
Ati mnangoja nani?
Tulikuwa tunangoja Gen Z Badi. I was in Homa Bay that day.
Now, Keseswa, Gen
Unasikia, unasikia?
Ona this
Z,
Yes.
woman akipanda hapa hivi akifikiria tutampatia sympathy akisema ati sijui Gladys hivi.
cheki, Gen Z, cheki, Gen Z spokesman, Gen Z spokesperson,
Cheki kenye imeongelewa ni iko na to apologize na anything.
Gen Z, Gen Z,
Cheki
I don't
Kwani tunafaa
Gladys ni fala
want you to
ku apologize?
ni umbwa
apologize.
Gen Z,
Tuna apologize for what?
I don't want you to apologize.
Gen Z, Gen Z.
na to apologize. Ulikuwa unakuja hapa
Sikiza niseme kitu.
na kesho mimi
ndio kutafuta sympathy.
Unajua Gen
kulia
I don't want
Z,
political arena kesho, kesho
mnadhani nikitusi Wanga nasikia vizuri mimi.
Guys, if you want sobriety, think drop to
Wacheni na Wanga.
political arena
political arena because sioni why you encourage
we Kesekwa,
kesho ni kina nani
chaos in your platform, Gen
Kesekwa,
tai tunadili nao
Z. You're acting like a
Kesekwa,
You think we are
catalyst.
Kesekwa,
fools,
Tunataka
kina Aina Mbadi
ndio?
tudili nao
mtalia
We
Ria, Ria tunataka tudili na
kesho.
Ria, shut your mouth.
yeye.
We Kesekwa. Can you allow me talk to this political arena?
Mi nishaongea. Naenda.
Political arena, can you give me my time now?
Nonsense.
And hii sitaki kuongea kama Gen Z spokesman ama akina nani.
Let me drop.
I want to talk to you one on one like someone talking to a sister cause wote tuko hivi Homa Bay, wote ni watu wa Homa Bay.
Talk to me. Talk to me.
Now, I come from a constituency in Homa Bay where my own member of parliament, you guys have made her an enemy for standing for the truth. My member of parliament is Millie Odhiambo, for standing for the truth, for allowing politics of tolerance in her constituency. Now, you guys talk, just allow me, you guys talk of sijui Linda Mwananchi wakikuja wasirudi, wakikuja wasirudi.
Sita.
Me as I'm speaking broad-based saga, I am a member of Linda Mwananchi. I don't even know Uhuru Kenyatta. Na nilienda pale sikulazimishwa, I went there willingly. And I have many followers hapa Suba North. Many. Enye siwezi sema wamelazimishwa kwenda pale. Secondly, you guys talk of politics ya sijui hapa hivi msiingie Homa Bay. Twende Ndhiwa. In Ndhiwa, you guys have decided to make
What is your question? Nitakujibu aje?
listen to me first. In Ndhiwa, why are you running away from facts?
No, ask a very short question so that I can answer you.
Suba North, hamuna. Suba South, hamuna. Ndhiwa, hamuna. Rangwe, nani Lilian Gogo is a reject. So hivyo bara wata. So which Homa Bay are you guys saying msikuje? Which Homa Bay are you guys owning? Mko na Homa Bay gani? Because I'm trying to look at the Homa Bay you guys have apart from Homa Bay town.
Can I answer you? Can I answer you?
Ni wapi mnaongelea?
Can I answer you, sir?
Yeah.
Eh, jibu hiyo swali, jibu hiyo swali.
Thank you so much, Gen Z spokesperson. Broad-based Sijui Angoa has talked about Suba North constituency.
And
The member of parliament of Suba North constituency is Millie Mabona, Afensita. Mtu mwenye ako huku na ako huku, sawa sawa. Ukiangalia Suba North constituency, Mimi mwenyewe natoka Lambwe ward, inaitwa Lambwe ward. Okay? There is nothing going on there.
Ai, unadanganya.
That woman has been eating our money for 20 years.
You are lying.
Let me talk.
Can you compare the way Millie is eating money na Wanga?
Siwache niongee. Siwache niongee.
Wewe ni mwanamke, enda uolewe, uite kwa bwana yako kwenyu kumonyuolie thuru mgogo.
Siwache niongee jamani. Siwache niongee. Siwache niongee.
Wacha naye nijibu.
Jakom, mimi nitakuambia that my man has a big dick like you, yenye haitoshani na yako.
Ah, sasa where is the big dick
So
Sasa unaongea vitu gani?
coming? Ulikuwa unanijibu Suba North.
usiniambie
Wewe tafuta bwana uite kwa
Arena, unaongea vitu gani?
nonsense.
kina bwanako kwenyu.
My man has a big dick.
Wewe ni migogo,
Hey, political arena.
Which man? Which man?
unazikwa nje ya fence.
Sasa
Philosopher
Simpe si
which man, which man, which man?
Tafuta mahali ya
mpe simu tuongee na yeye.
Siwache
kuzikwa.
Gen Z,
nimalize.
Mpe hata akurume tu tusikie kwa simu.
Si mliniita hapa vita,
Gen Z,
Sasa sio vita, mimi nimekuuliza swali umeruka kwa big dick.
mliniita vita.
Yes, Fei, unasema aje Fei?
Sasa si I'm answering my Judge Jacob.
unajua, unajua,
You guys, wanaume tuache wanawake wajibizane.
I'm answering Jacob.
Wanaume tusijaribu kuingia kwa vita ya wanawake.
Wacha wanawake wapigane, wacha wanawake wapigane. Fei, unasema aje?
Wache wanawake wapigane.
Ongea na Arena, ongea na Arena.
nasema hivi, nasema hivi, unajua unaweza kuwa two term and still use your brain.
Ongea na
Si ati kama uko two term akili sasa iko kwa matako.
Natumia brain.
How can you say tunawangoja tuwapige?
Kwani unadhani natumia pussy yako?
No, you're very stupid.
Natumia brain.
How can you reason like that?
Am I using your pussy?
Unasemaje tunawangoja mtu unatupiga kama nani?
Am I using your pussy, man?
Who are you?
Am I using your pussy?
Homa Bay ni yenyu.
Hey, we sipendi
Nonsense. Shut your mouth, idiot.
Who are you to tell people that we are waiting for you?
sipendi kutumia words
You can be in two term and still use your brain.
I'm telling you
chafu, but this woman
Tumia
that we
has got too much
akili.
are waiting for you.
pussy in her mouth.
Tunawangoja Homa Bay.
No, you can use your
unasikia?
Tunawangoja Homa Bay.
brain. You can be in two term and
Sasa niulize
I'm repeating myself.
still use your brain.
Babu Owino.
We are waiting for you.
Mnasema Babu Owino, nauliza,
Si Babu
You cannot support Goonism.
mmesema Babu Owino anakuwa goons.
You cannot support
alikuja hapa.
Sasa
Nani
Goonism hapa hivi ati tuko
kwani unafanyia Babu
anawaogopa hapa basi ya
tuta.
Owino kazi?
hii?
Unafanyia Babu Owino kazi?
Nani anawaogopa hapa?
Ati,
Kwani unadhani mimi
No, who is who are you?
so you are
nawaogopa?
You are loyal to your dog.
indirectly telling us you are the ones who plan
You are
We are
goons.
a loyal dog.
waiting for you in Homa
Nani?
You are a very loyal dog.
Gen Z,
Sawa.
Hadi utumie akili.
Gen Z, Gen Z,
You can be in two term and support the government until
Yes. I'm a loyal
Acha
you use your brain.
dog.
waongee, acha wamalize
I'm a
You are not using
alafu.
loyal dog to the
We've
your head, we mama.
government.
discussed enough nonsense. Sasa nadhani turudi kwa main agenda.
No problem. No problem. Bora hutaingia.
Degree holder, we have something we call constitution in our country. We follow our constitution.
Ukinitusi Jakom, mimi nitakutusi.
Ah, sijakutusi.
Ukiniapproach vizuri sitakutusi.
Aya, nimesema hivi, unajua the moment as a,
That's all.
Jacob, hii degree ni hapa tu social media.
unajiita you can be a leader. Maybe wewe ni leader kwa nyumba yako.
Huyu hana degree.
There is something we call a constitution.
Mimi nilikuwa nijibiwe, Jakom akasema akafanya nikasabiwa B.
A constitution allow us to go anywhere.
Ai,
Hata saa hii nikitamani kuenda kulala Turkana, roho yangu ikiniambia niende nilale Turkana, katiba imenikubalia.
Broad-based, I was going to answer you, Jakom akanitusi.
Sababu unapiga mdomo hapa saa hii ati tusiende Homa Bay. Saa hii wewe unalala hapa Githurai kwa bed sita. Hapo Githurai sio kwenyu,
Mimi niko Kisumu Milimani na nalipiwa rent na taxpayers money.
Kisumu sio kwenyu. Then nenda Homa Bay.
Nonsense.
Unafanya nini Kisumu?
Huyo muulize amesomea degree gani?
Si uende Homa Bay.
Umesomea degree gani wewe mama?
Tumia akili kidogo. Talk like a degree holder. Usifungue tu
I'm a
Umesomea degree gani?
mdomo.
degree holder. I'm a degree
Unaweza kuwa
Degree gani hiyo?
holder.
inaweza kuwa
na Arena unapenda makeup.
Nonsense.
Arena yero makeup adie. Arena unapenda makeup sana.
ulipatia Profesa Sablenya akakupatia degree.
Gen Z, sasa unataka tutusiane?
Degree yako haiko.
Aha.
Anauliza mbona unapenda makeup? Mbona unapenda makeup? Nauliza
Sasa si unaona sasa.
No, a degree
Mimi
Degree gani hiyo uko
holder
hakuna mtu niliuliza
nayo? Degree
cannot talk the way
hapa.
ya nini?
Do you see me with
you are talking.
Wacha
your leader?
Wewe ndio inafaa uambie hao wenye wako huko au mazombi wenyu wenye yani mtu analipwa 500 aende akaue mjaluo mwenzake, na hiyo degree yako ungemwambia enyewe that is wrong.
kutupima hapo. Oh, kuna degree uko nayo wewe.
Let's do our politics
Ningeambia nani?
Ako na degree ya
and move on.
Ningeambia nani?
mkorogo. Huyo ako na degree ya mkorogo, acha kutupima hapa.
Ningeambia nani?
Ungeambia hao mabradha zako wenye walikuwa wanatukata na panga, ungewaambia tu.
Ningeambia nani? Ni Babu Owino aliwaleta. Ni Babu
Babu Owino
Ako na degree ya mkorogo.
Owino
Ah, na political
alileta watu
Babu Owino aliwaleta aje na
arena, si umesema
watukate.
Mtu mwenye
mlikuwa
umesema wewe ni goon.
amesoma hawezi ongea kama huyu mama mwenye anaongea.
mnaongoja nani?
Umesema wewe ni goon, umesema wewe ni goon.
nikwambie pia.
Babu Owino aliwaleta aje na umesema wewe
No, wait, excuse me, excuse me guys, excuse me, excuse me guys. Political arena. Si umesema mlikuwa mnaongojea Gen Z Badi. Tulikuwa tunangojea Gen Z Badi. Hawa tuli
Imagine
Of course.
walikuwa kina nani?
Mimi mwenyewe
sasa
Ulitumia wengi tuli.
Umesomea nini kwa degree gani?
wewe okay, Kuna mahali ushaisoma kwa katiba kila mtu ako na haki ya kusema kenye
Uko kwa law
niko kwa matako ya mamako Chris.
anataka. Ushaisoma
O degree gani?
Niko kwa
katiba?
Wewe una degree wewe, acha kutupima.
matako ya mamako.
Wewe unajua unaona sisi, unaona sisi wa Kenya ni mafala.
Ni sawa, ni sawa sina.
Mafala walisha Kenya.
Nilisomea matako ya mama yako.
Broad base, broad base.
Umesomea degree ya
Next question.
Yes.
mkorogo.
Huyu ako na degree ya Atomi Sifa University ya matusi,
Babu Owino na kuna degree. Hizo degree zenye unasema Babu Owino ako nazo kama sijui tano.
Babu Owino akugawe digrii moja ama mbili. Na nitamwambia akupee digrii moja.
Mimi hakuna kitu naogopa, hakuna kitu
Jacob, Jacob, wacha
lakini let's make
naogopa dunia hii.
nikuambie.
peace.
A political arena.
Wacha nikuambie kitu.
Jacob,
Let make peace. You can be my sister.
Let me tell you something, Jacob. You talk.
Jacob, hakuna
Let us not be
You talk.
kitu
enemy. This is
You talk.
unajua Jacob,
politics.
Jacob, just give me 1 minute.
Jacob, ngoja,
Yes.
Just give me 1 minute.
No, political arena minute.
Give me 1 minute.
Jacob,
Yes.
No, no, just give me one minute to reply to Jacob.
the reason why nimeshindwa hata kujibizana na political arena hizi matusi za kuma kuma kuma.
No, no, no. Broad base, broad base, broad base, broad base,
Amesema she is from Lambwe and in Lambwe there sisi ni Oche. So naweza tusi mother in law kasi juu. Ni kwa sababu
broad base,
Imagine.
nimenyamaza.
Na hiyo ndo kitu nasema as Luo community, what we are doing is stupid.
broad base. Listen, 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 broad base.
Unaona political arena? Unaweza pata bwana na kumbe ni brother yangu.
Arena unataka kusema aje?
Gen Z, see you mute
Hapa
Arena
these people and answer.
tumepigana mpaka
unataka kusema aje?
How can they
unanipiga.
Ona, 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 Arena umesema Jezi, mnataka Jezi Badi amefanya nini?
talk and I not, I'm not allowed to answer?
Jezi Badi amefanya nini?
Gen Z, can you give me time to reply to Jacob? Please.
Okay, I want to ask you, why do you want Jezi Badi? Amewafanyia nini?
Gen Z, give me time to reply.
Reply my sister.
Mimi ni mtu mmoja hapa na watu wako wasaba hapa.
Wewe ndio stupid hapa.
Sawa, let me reply Jacob. Jacob, skia, skia.
Yes. Eh,
If you want us to do politics, we will do politics. But ukinitaka unitusi, mimi ni I'm a graduate of Tommy Sifa University of Ayan.
yes. Yes.
Tutatusiana. Sawa sawa, Jacob. But if you want to ask me logical questions zenye zinataka answers, I will reply. Sawa sawa. Lakini si kunipima akili na kunitusi.
Okay, let's put matusi kando.
Tap screen, tap screen guys, tap
Sawa sawa.
Tuweke matusi kando.
screen.
Why are we fighting as a community?
Usinitusi na mimi sitakutusi. Lakini ukinitusi Jacob, I will insult.
Political arena, whatever whatever we are fighting for is what we were taught to school.
Can you give me a reason why we are fighting as a community?
We should fight for democracy. Wewe unatuambia uko na degree gani? Hebu tuambie uko which field uko na degree gani na
Mbona hii degree yangu inakuhusu? Ask me another question, young man.
tu wewe umekuja na wewe umeleta wewe umebring agenda ya degree ama nani?
Okay,
Sawa.
Kuna mtu yoyote amesema hapo
I have a question.
Ask me a
Political arena.
ako na degree?
question that I can answer.
Wewe umesema uko na degree sijui mbili.
Political arena.
Sawa.
Sisi tumekuuliza mambo ya degree.
Ne political
Yes,
Sasa nataka utuambie
arena.
Jacob.
umesomea nini?
Political arena.
Yes, Jacob. Yes, Jacob.
You can be my shemeji because no one knows about tomorrow. Why are we fighting as a community?
Ah, ah, Jacob, umesikia political arena kwa simple single umeanza kurudisha sauti chini.
Let us stop that.
No, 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 no. Don't go that way. Mimi nimewambia hivi.
No, political arena, political
Well,
Sasa Arena ni mtu unaweza angalia mara mbili.
arena. Why are you supporting Why are you supporting
Arena ni mtu unaweza angalia mara mbili.
No, broad base.
Broad broad base.
Broad base.
Yes.
Nimekuambia hivi, if you don't
I'm saying this.
Uh-huh.
insult me, I will not insult you. If you ask me logical questions, I will answer you. Sawa sawa.
You did not answer mine.
So niulize swali yenye iko na weight
Aya, nimeuliza why are we fighting as a community? Can't we stop fighting?
That is good.
Mnasema vizuri, Linda Mwananchi, tupeni ajenda yenyu. Ni clip wakati Linda Mwananchi inakuja kuwapea ajenda, mnanukata na panga. Na political arena sio funny. Mimi kuna watu watatu najua wamekufa, wanaenda kuzikwa. Si funny. Unaona sahi una celebrate, si ati ni kitu mtu anafaa celebrate.
I'm not celebrating.
Tukuwe tu na humanity.
I'm not celebrating anything. Mimi na wahandle vile mnani handle. But nimekuambia niulize swali nitakujibu.
No, lakini mbona nasikia ni kama unasherekea vifo yenye ilifanyika huko Homa Bay? Si fun. Please. We are all human.
Skia, skia, Jacob. Let me answer you.
Yes. Eh,
Gladys Atieno Nyasuna Wanga hana guna hata moja.
yes. Ah, hiyo ni uongo.
Gladys is a, let me answer you. Let me just answer you.
Yes. Eh,
Gladys Atieno Nyasuna Wanga is a student of Right Honorable, the late Raila Amolo Odinga.
yes. Lie.
Yeye ndiye amemfunza. Sikia tu kwanza, si ni kujibu kwanza then you nini.
Eh,
Yeye ndiye amefundisha Gladys siasa. Sawa sawa. Gladys is a woman. You've been attacking, people have been attacking Gladys everywhere because yeye ndiye anaweza kuwa future president from Luoland. Sawa sawa.
never.
Wakati sikia tu, sikia tu, sikia tu, sikia nimalize, sikia tu.
Ati Gladys Wanga president wa wapi?
Wakati Jacob Babu alisema that mnakuja Homa Bay to colonize Homa Bay.
Yes. Mm.
What did you expect?
Political arena na numbers gani bwana?
What was Babu going to colonize in Homa Bay?
Let's be factual. Atoe wapi numbers?
Gladys Wanga mwanasiasa wa ushago, mwanasiasa wa ushago anaweza kuwa president.
No, wait. Nani? Gen Z. Gen Z spokesperson.
Huyo achana na huyu madamu ajielewi.
Political arena.
Do you know the meaning of a president?
Political arena.
President ni national.
Luo unity.
Is a national leader.
Najielewa kuliko demu wako Chris.
Sio Homa Bay.
Political arena.
Chris, najielewa kuliko demu yako.
I agree.
Wait, look,
I agree. I agree.
Pengine akuwe president wa Homa Bay.
nani Jacob? Jacob.
Lakini Unajua, wakati unaniambia nilitukana Wanga, usisahau Wanga alitukana party leader wetu, akasema Orengo amezeeka, Orengo hata hana nguvu.
Jacob,
Wakati huo wewe ulifurahia, lakini wakati anapashwa na wanaume unasikia uchungu. Let me advise you one thing, political arena. No matter how strong you are, you are a woman. There is something what a man can do, they are lying to you that a woman can do better. Hakuna mwanamke anaweza kojoa kwa dirisha ya gari ikikimbia.
That is patriarchy. That is patriarchy. And we are not going to sit down
excuse me, excuse me, excuse me, Jacob,
Iwinja.
and allow
Jacob,
So as a
patriarchy to thrive.
Jacob, wait, Jacob, na nani, Jacob na political arena.
community,
There is something you guys wote, okay, I'm just trying to listen to why you guys are fighting. And you know, the truth of the matter is, the truth of the matter is, these people, the problem yao si ati, in fact, the biggest problem we have ni war between three people. Let us just be factual.
Kiburi,
No, we are talking of as a community now. The problem we have ni vita kati ya watu watatu. Tuko na vita kati ya James Orengo, Gladys Wanga, Babu Owino.
Guys, tap screen, tap screen, guys. Tap the screen, tap the screen, tap the screen.
And Babu Owino is not being fought that Babu Owino amenini. Babu Owino ametukana mtu. No. Babu Owino, kitu inafanya Babu Owino anapigwa vita ni kwamba Babu Owino anasikizwa na watu. That is why unasikia Babu Owino anaitwa mpaka Patel, sio Mjaluo, wanajaribu mpaka kumdisown. Now, vita ya matusi.
Not true.
Just wait.
India. Babu is India.
Vita ya matusi, vita ya matusi inatokea baina ya Gladys Wanga na James Orengo. Just the same way umesema, the first time Gladys Wanga alitusi Orengo akasema Orengo hana nguvu. Orengo kept quiet. What made Orengo to reply to Gladys Wanga? It was when wakikuwa Siaya. Nyinyi wote mnakumbuka this guy, huyu jamaa mwenye huyu mkubwa na ananga akili anatoka Siaya, jina inanipotea hapa. Jamaa mwingine tu mwili kubwa, mwili kubwa lakini akili hakuna. Jina makamu wa makamu.
Longi kubwa,
Alisimama mbele ya Oburu Odinga, akasimama mbele ya Gladys Wanga and all top ODM leadership, akianza kusema nani, James Orengo ameoa Wakikuyu, anatupeleka huko. Orengo akichukua Wakikuyu, Orengo ng'otho, Orengo ng'otho. Unakumbuka that thing? And these guys were laughing. So when James Orengo was passing through Oyugis, akachanganya ile matusi ya sina nguvu na Orengo ng'otho. Huwezi enda kusema kwa kaunti ya Siaya, unaanza kusema venye Orengo anadinya Wakikuyu and you are shouting and these guys are laughing. James Orengo akajibu akasema, ongoja tu kidogo utanijibu.
Kisumu. Wacha nikurekebishe.
James Orengo akasema akiwa Oyugis kwamba mimi nataka niseme kitu moja, mimi ndio na roch, sijui kusema kroch kwa Kiswahili, sijui kroch kwa Kiswahili ni aje, but alijaribu kusema
aka roch, yani is like reborn.
yeah, in fact akasema I'm younger, I'm now stronger. And ile kitu aliambiwa ati yeye anatomba wa Kikuyu akisema, because that is the exact word that was used. Akajibu nini? Akajibu kule Oyugis akisema mimi sitolewi suruali, mimi ndio natoa watu suruali, na mimi siendi kutoa hata suruali ndio nipate favors. In fact, Orengo did not mention a name. He did not mention a name. Then the second time akikuja Mbita, ndio sasa akuwe attacked. I was in Mbita. We received Orengo at the ferry. The people tukiambiwa sisi ati Orengo alishuka na goons kwa ferry, ni watoto wa Mbita walireceive Orengo kwa ferry. The goons that came to attack Orengo at the ferry came from Homa Bay. Hawa goons walipojaribu kushuka hapo kwa ferry, walipigwa na vijana wa Mbita wakakimbia mpaka lake. Ile timu yenye ilitumwa, backup yenye ilitumwa kutoka Homa Bay na Ndhiwa na Probox, ilipofika karibu na place inaitwa Isipe, walipata roadblock ya polisi na wakafunguliwa risasi.
Broad base. That is short.
Ngoja tu, wakaruka. Orengo did not insult Wanga the second time she came. Alikuja kuuliza tu watu, naweza kuwa president, naweza kuwa president. But the same same place penye tulipigwa mawe hii na rally ya Linda Mwananchi, ndio penye Orengo alisimamishwa na watu wake wakakatwa mapanga. He went, tukaambiwa usikuje Homa Bay kutusi governor, hakutusi governor that time. The second time Orengo came, she did not insult the governor, but she was beaten.
Broad base.
So why are we saying that tunatusiana?
Orengo insulted Wanga in Skia broad base.
Once in Oyugis and he replied. Yes.
Skia broad base. Orengo alitusi Wanga.
Wapi?
Akasema kwa Kijaluo that Nyisuru Wanga Ni
Uh-huh.
Yes.
an ok alony siruaru kakolonyo ne ji siruaru.
But it's true.
Sawa sawa. So
But it's true.
Si ni ukweli, mwanaume atuangi
why are you saying that it's true yet umesema you did not mention
But it's true.
siruari, si ni ukweli?
Wanga?
But
So what we are
Mwanaume atuangi
political arena.
saying is this, broad based.
siruari, si ni ukweli ama ni uongo?
Yeah.
Yes.
Ape
Wacha uongo.
Uh-huh.
Wacha uongo broad based. Kama unataka we argue here, wachana na uongo.
Uh-huh. Uongo nimesema gani?
Orengo ndiye alitusi Wanga. Si umesema haku mention Wanga, si
But alisema an ok alony siruaru.
he mentioned Wanga.
Ani Lonyona.
An ema alonyo ne ji siruaru.
Ona, acha ni translatea wa Kenya kidogo tu, acha ni translatea wa Kenya
Jacob, Jacob.
Yes.
kidogo tu, acha ni translatea wa Kenya. Orengo alisema hivi, mimi situangi siruari, mimi wanawake ndo wanatoanga siruari, mimi situangi siruari. Sasa alikuwa anajibu tu kenye Wanga alikuwa amemjibu, na ni ukweli, kwani ni uongo?
Wanga alisema Orengo ameisha nguvu.
We are not even arguing about that. What we were talking about is something different. Maneno ya Linda Wananchi kukuja Homa Bay.
Gen Z, can you kindly give
And I've clearly stated,
Erudite a chance aongee?
broad based.
And